Yanga ikiwa huko TUNISIA kuivaa US Monastir imevuja sauti ya voice note ya WhatsApp ya Feitoto Feisal akiwa anamuomba msamaha rais wa Yanga Engineer Hersi ili ajiunge pamoja na timu hiyo ya Yanga ambayo inashiriki kombe la shirikisho barani Afrika. Taarifa hiyo imetolewa na akaunti ambayo inaitwa Jemedari Saidi. Jemedari Saidi Kazumari amekanusha taarifa hiyo na kusema akaunti hiyo ni feki. Akaunti hiyo imeandika hivi: Feitoto aomba kurudi Yanga kwa ajili ya kulinda kipaji chake. Kiungo wa Yanga Feitoto ameamua kuvunja ukimya na uongozi wake na kuamua kuonesha hisia zake za dhati kurejea kambini baada ya kumtumia voice note rais wa Yanga Engineer Hersi kwenye namba yake ya WhatsApp. Alisikika akisema hivi Feisal: samani sana bosi wangu Engineer, naomba mnisamee kwa mambo yote niliyoyafanya. Nipo katika hali ngumu sana na roho yangu inajutia sana makosa yote niliyoyafanya. Sikutarajia kama leo yangetoka haya. Kuna watu hasa wachambuzi, baadhi ya watu waliokuwa wananijaza maneno ili kunitoa katika safari yangu ya mafanikio ya soka. Haya ni maneno aliyotamka Feisal Salum kwenye sauti aliyomtumia Engineer Hersi ambayo imevujishwa na akaunti hii inayojiita Jemedari Saidi Kazumari. Jemedari yeye amekanusha na kusema hii akaunti ni feki na hakuna sauti yoyote iliyovuja. Yeye amesema puuzeni huo upuuzi kutoka kwa jamaa zetu. Mimi bin Kazumari sina mawasiliano yoyote kati ya waliotajwa hapo. Wajinga wajinga wameshindwa, wameamua kutumia jina kubwa kutafuta kiki. Wakati mwingine angaliani tu tofauti ya hizi akaunti mbili. Hiyo ya kuchorwa ina underscore, wakati akaunti halisi ya bin Kazumari haina hiyo kitu. Hii ni kauli ya Jemedari Saidi Kazumari akikanusha taarifa ambayo inasambaa kwa kasi kwamba Feisal amevujisha au amemwomba msamaha rais wa Yanga Engineer Hersi ili arudi kambini kujiunga na kikosi hicho ambacho kinashiriki kombe la shirikisho barani Afrika na kwa hivi sasa wapo TUNISIA. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.